Kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kuhusiana na mahusiano ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na aliyekuwa mpenzi wake au tunaweza kusema aliyekuwa mke wake wa kipindi cha nyuma kabisa ambaye ni Amina Ali. Sasa leo hii bwana, kupitia ukurasa wa bwana mkubwa Alikiba kule Snapchat aliweza kuweka wazi kuhusiana na yeye kuweza kumwacha bibie huyo, na wengi tunafahamu kuwa bwana mkubwa huyo aliweza kufunga ndoa na bibie Amina Ali, lakini leo hii tena tunaona ameweza kumtambulisha mwanamke mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Fadhila. Sasa wengi wameweza kufunguka na kusema kuwa Alikiba ni mwanaume ambaye hajatulia, aliweza kupata mwanamke mtulivu lakini hakuweza kutulia naye kutokana tu na yeye hakuwa na wanawake wengi. Sasa tuone kwa huyu mwanamke ambaye inasemekana ameweza kufunga naye ndoa, tuone itakuwa vipi. Sasa kumekuwa na mijadala mingi sana mitandaoni kuhusiana na siku ya kuzaliwa ya mpenzi wake bwana mkubwa Alikiba. Sasa wengi waliweza kuona Alikiba aliweza kumposti na kuweza kumuita mke wake, na wengi wameweza kuwekwa njia panda kwa sababu hawakuweza kuona ndoa yoyote iliyoweza kufanyika kwa bwana mkubwa Alikiba. Lakini leo hii bwana Mwijaku kwa upande wake aliweza kufunguka kuwa Alikiba alishaweza kufunga ndoa, japokuwa mwenyewe Alikiba kwa siku ile hakuweza kufunguka kuhusiana na hilo jambo, lakini leo hii bwana mkubwa huyu Alikiba ameweza kufunguka kuwa yeye alishafunga ndoa kitambo sana, na hivyo sasa hivi kinachoendelea ni yeye kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu na kuacha maasi yote ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuyakataa. Sasa kwa upande wa mashabiki wameweza kufurahishwa sana na hichi kitendo kwa sababu wengi hawakuwa wanapenda tabia ya bwana mkubwa Alikiba. Sasa kama Alikiba ameweza kujibadilika moja kwa moja, tuna imani hata Diamond Platnumz ataweza kubadilika. Ishu kubwa iliyopo sasa hivi kwa bwana mkubwa Alikiba ni watu kuweza kumzungumzia vibaya kuhusiana na utendaji wa kazi wake wa kimuziki. Amekuwa nyuma sana, jambo ambalo mashabiki hawakuweza kupendezewa nayo kwa sababu mashabiki zake wanatamani sana kuweza kuona kazi zake zikifanya vizuri sana. Sasa tukirudi kwa upande wa bwana mkubwa ye Diamond Platnumz, yeye tunaona na focus sana kwenye masuala mazima ya kimuziki, lakini kuna kitu ambacho kwa upande wake pia na yeye hakiko sawa, uhuni bado unampelekesha. Na nataka nikukumbushe kwamba kwa upande wa Alikiba yeye aliweza kusema kuwa hawezi kushindana na mtu yeyote kwa sababu yeye ni unique bwana, na nyimbo ambazo anazoimba ni unique, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumfuata nyendo zake. Bwana, tumeweza kuona kuna ushindani mkubwa sana. Marioo pia na yeye aliweza kufunguka na kusema kuwa hakuna mtu ambaye anayemweza kimuziki. Sasa ndugu zangu, mbona mambo kama yanazidi kuwa mengi kuhusiana na hichi kitu ambacho kinachoendelea. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hii taaluki ambayo aliweza kuiweka bwana mkubwa Alikiba, lakini ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitakachokuja kuendelea, kwa sababu kumekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye swala zima la kimuziki sasa hivi. Licha tu ya Alikiba kuto kufanya ngoma nyingi, lakini bado yupo kwenye trending. Bwana, nikusihi tu kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu leo hii bwana, sina la ziada. Wacha nikutakie siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.